Ndugu zangu, kama nilivyokwisha tambulishwa, mimi si mgeni hapa Morogoro, naitwa Suzan Kiwanga. Ni huwa natambulika sana kwamba ni mbunge wa Mlimba, na mnajua kwamba ndani ya mkoa wa Morogoro ambacho wanasema kichaka cha CCM, katika uongozi wangu nikiwa mwenyekiti wa mkoa tulichukua hapa majimbo matatu: jimbo la Kilombero, jimbo la Mikumi Profesa J, jimbo la Kilombero msaliti yule muhasi Peter Lijualikali, lakini jimbo la Mlimba ni mimi mama lao Suzan Kiwanga AKK mtoto wa Kipogolo kutoka wilaya ya Kilombero. Lakini Morogoro mjini mnatuangusha, uongo kweli? Yaani nyinyi hapa mjini televisheni zote zipo, magari njia kubwa kwenda Dodoma, kila kitu mnacho, waandishi wa habari mnao, lakini mmelala usingizi wa pono kwa kudanganywa na magari ya kuzikia maiti. Sisi kule Mlimba tuliikataa CCM kitambo, Kilombero tuliikataa kitambo, Mikumi tuliikataa kitambo. CCM kule wako hoi bin tabani. Nyinyi mnaipa damu CCM. Acheni haya mambo. CCM wako hoi kitandani, acheni kwenda kuwaongeza damu ili wafufuke. Uongo kweli? Ndugu zangu, maandamano haya huko mtaani utasikia, kwani we katiba mpya inakuletea ugali? Hata rais anasemaga hivyo hivyo. Uongo kweli? Ametuona sisi hapa wapumbavu, anatuona sisi hapa mataila. Kule Ifakara tunasema ametuona sisi kitoga, ametuona sisi mandiungi kule Ifakara kwa lugha za kule. Ndio maana tulikataa undiungi wa CCM, tulikataa kuitwa mataila, tukawaondoa, tukawaweka pembeni. Kwa hiyo mandiungi wamejazana hapa Morogoro mjini, lakini kule bonde la Kilombero hakuna ndiungi. Maisha yetu yana mahusiano ya moja kwa moja na katiba mpya, yana mahusiano moja kwa moja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii katiba kutusababishia migogoro ya ardhi katika vijiji vyetu. Hii katiba iliyopo sasa inampa mamlaka rais kututeuliwa viongozi kuanzia vijiji, vitongoji mpaka juu. Kwani yeye ni malaika? Hii katiba ina mahusiano moja kwa moja na ugali wetu, kwa sababu kutokuwa na tume huru, kutokuruhusu wananchi kuchagua viongozi wanaowataka kwenda kuwawakilisha katika baraza la madiwani, katika serikali za mitaa, katika bunge la jamhuri, wanaenda kutunga sheria kandamizi dhidi ya wananchi. Tume huru inahusika, katiba mpya inahusika. Wanaenda kupanga bei za vitu, bei ya ugali, bei ya kibiriti. Sasa unasemaje katiba ituletee ugali? Katiba haina mahusiano na maisha yetu. Sijui mmenielewa? Kwa hiyo nani ndiungi? Huyo anayetuambia katiba haina mahusiano haituletee ugali, ndiungi sisi au ndiungi yeye anayesema hivyo? Mimi simtaji, lakini mjue huyo ndo ndiungi. Ndugu zangu wana wa Morogoro, ameongea hapa katibu mkuu wa wanawake taifa Catherine Ruge, nasema hivi, Mama Samia na wapambe wako na chawa wako, katibu mkuu, tuanze mchakato wa kuwapeleka mahakamani, tupate wanasheria. Wasipotoa haya mabango yao tuwaburuze mahakamani, kwa sababu sio ridhaa ya wanawake wa Chadema. Mnasemaje wana Morogoro? Hiyo ndio dawa yake. Tutampa muda maalum atoe mabango yale yenye baraza la wanawake pale, wanawake tutamboroza mahakamani. Hana ridhaa ya wanawake wa Chadema kutubandika mabango yenye gharama kubwa nchi nzima, wakati kina mama hapa hospitali ya Sabasaba.
Niambia dakika 5 sababu wanataka kunidhulumu. Ndugu zangu wa Morogoro na mimi hapa nyumbani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna bango pale wanasema Morogoro ina square kilomita 73,039, huu mkoa wa Morogoro wenye majimbo 11. Lakini kwa sensa ya mwaka 2020 2022 sisi mkoa wa Morogoro, mheshimiwa, tuna wakazi 3,197,104. Huu ni mkoa wa Morogoro. Nikilinganisha na mkoa wa Katavi hapa hapa nchini Tanzania wenye square kilomita 43 yenye wakazi 1,152,958 na mikoa mingine. Huo ni ubaguzi mkubwa nchini Tanzania, na hiyo ni katiba mbovu. Lazima tudai katiba mpya ili mgawano wa mikoa, majimbo, kata utamkwa kwenye katiba na sio kwamba kwa matakwa ya mtu. Uongo kweli? Tunataka katiba mpya ili tupate ulingano wa mikoa na wilaya na wakazi, kwa sababu tunapata tabu sana mkoa wa Morogoro. Hivyo sasa kwa haraka tunataka mkoa mpya unaoitwa Kilombero. Ndio, lazima tugawane. Ndugu zangu, Ndiungi wabaki huko. Nasema hivi, kuna watu hapa tunamiliki magari. Zamani tulikuwa tunalipa road toll. Sasa hivi wamiliki wa magari wote hawalipi tena road toll huko TRA. Wakasema hivi, ile road toll wameingiza kwenye mafuta. Kwa hiyo wewe mwenye gari wewe utalipa bima tu. Sasa cha kushangaza, pikipiki, bodaboda, bajaji zote zinalipia road toll kwenye mafuta hadi generator. Ubaguzi waliokuwa nao hawa watu, wanatuona sisi ni manjungi. Wewe bodaboda ambaye hutaki kuandamana, wewe bajaji ambaye hutaki kuandamana, wewe tutakuhesabia kwenye kundi la manjungi, kwa sababu wenye magari hawalipi tena road toll. Wao road toll imeingiza kwenye mafuta, lakini bodaboda na bajaji bado mnalipa income tax ya shilingi 65 mpaka shilingi 100,000. Wenye magari wanalipa bima tu. Huo ni uzezeta, huo ni unjungi. Lazima tuikatae hiyo CCM na tutake katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu wenye magari hawalipi tena hiyo mambo ya road toll. Nyinyi mnakatwa kule kwenye mafuta, lakini na kipigo kiko pale pale. Lazima tutake katiba mpya, tume huru ya uchaguzi ambayo itatulinda Watanzania wote bila kutubagua. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana Mama Kiwanga.